Mapema.
Sio mapema.
Nimevutiwa na wewe.
Mimi mtu mbali.
Na hata siogopi.
Unavutiwa na watu wabali kama sisi?
Siogopi hata kidogo.
Hauogopi? Au sio? Tena unavyojiamini kama hivyo.
Kawaida.
Kawaida. Sawa, mimi nilikuwa na mahusiano bwana. Sema sasa unajua mambo ya mahusiano yanakuwa mambo mengi, afu wakati tu nimekuwa kuumizwa. Ndio maana sasa hivi nimepoa. Kwa kama inawezekana ungenipa gap kidogo. Niuguze uguze moyo wangu. Moyo wangu ukitulia.
Utauguza ukiwa na mimi.
Wewe unaweza ukajifanyia, unaweza ukajifanya unataka kuuponya, mwisho wa siku ukaja kuniongezea maumivu tu.
Nitauponya. Mimi nitauponya.
Unajua nyinyi wanawake siku hizi nyinyi meusho sana. Unaweza kukuta mtu moyo wako sasa anapofanya anataka moyo wako autoe kupitia mfumo mwingine kabisa.
Watu hatufanani.
Sawa, hamfanani lakini tabia zinafanana.
Hazifanani hata kidogo.
Wewe nakupa mfano walevi.
Mimi ni wa tofauti.
Walevi wote tabia zao zinafanana. Sawa. Mfano mwingine malaya. Malaya wote wale wale tu. Hakuna mtu kusema malaya huyu mstaarabu huyu na magani. Hamna, wote vile vile.
Tuachane na wewe. Mimi naomba niwe na mahusiano na wewe.
Mambo na mahusiano na mimi. Kuanzia lini?
Hata sasa.
Hata saizi. Basi tuanze mahusiano sisi. Unaonaje?
Sawa.
Sawa. Hebu sogea. Kwa hiyo sasa
Poa.
unaniahidi nini? Maana unajua penzi jipya linaanzaga na mbwembwe sana, alafu mwisho wa siku unakuta dharau.
Amna.
Na huyu mtoto kama hivyo hayupo nyumbani. Usikute hapa sisi tunakaa tunajibweteka, kumbe kaenda polisi kutoa taarifa. Kila mtu anakula pingu mkononi, tunafanyaje?
Ni mwenyewe hapo, yani kuna kitu nakifikiria kwa sababu toka nitoke kule jana, yani mpaka hivi leo usiku mzima, kwa kweli ni sipo vizuri. Yani najiona kabisa, yani mwili wangu yani hauko vizuri, yani hauna nguvu kabisa, kwa sababu tayari yani bora pale nikiona angalau hata damu damu tu chini pale, nikisema labda kuna fisi, kuna simba kapita, kambeba, lakini kamba tu tulioiona kweli kaleta dharau, ila kwa sasa hivi sasa mimi nakiona kabisa, yani tuwe wapole, alafu tuanze upelelezi wa chini kwa chini.
Tumtafute dogo huyu, tumtafute. Eti labda kaliwa hata na simba. Ila sema dogo kaleta dharau. Dogo kaleta dharau.
Huku wenyewe kwanza tunajiami kwa sababu hatujui kenda wapi au kaokolewa na nani.
Hatujui mpaka leo.
Ina maana muda wowote pia kwetu sisi inaweza ikatuota.
Mimi hapa na wasiwasi kweli. Yaani ninavyokuambia ninaogopa jela wewe ndugu yangu.
Sasa usizungumzie kwanza jela, tuzungumzie kwanza mtu huyu kwanza kumpata.
Yaani siji. Jambo kubwa hili. Jambo kubwa mdogo wangu, wewe mwenyewe umeshuhudia tuliofanya ule ukatili, tumemkamata kabisa, tumemfunga, tumemzimisha na madawa ya kulevya. Alafu maaskari wakijua sisi watatuuliza madawa ya kulevya tumepata wapi, tutafanyaje? Jambo kubwa.
Amna.
Yeah.
Ah, blaza.
Bwana, vipi?
Naona freshi.
Au sio?
Naona mmetulia.
Tumepoa tena, bora umekuja.
Ndio.
Wapi kwanza umetokea?
Mimi nimetoka hapo misele, unajua blaza?
Au ndo mambo mengi?
Ah, mna blaza, misele tu, unajua harakati.
Sasa tuongee kwanza. Unajua vijana wa sasa hivi nyinyi
Ndio.
bila ku overtake au bila kuwekea ukuta mapema,
Eh.
Hamcheleweki nyinyi, mnazinguaga. Sasa bwana, pia katika maisha
Mhm. Ndio.
wanasemaga safari moja huanzisha safari nyingine.
Ndio blaza.
Sawa bwana. Kwa hiyo huyu bibie tangu siku ya kwanza naonana naye mpaka leo, kiufupi
Hivi blaza,
kwa sasa baba bwana ni shemeji yako.
Aha.
Kwa hiyo nikasema da, nitaka nikupigie simu au nikusubiri hata ungerudi, lakini kwa sababu umetukuta hapa, afu umetukuta ndio tumekaa kama hivi kimapozi nini. Kwa hiyo kama nilivyokuelekeza bwana, huyu mdogo wangu Sasa ukija kuniletea michezo yako ya miausho miausho, oya, mimi mtu mbaya. Uona imani unajua.
Najua blaza.
Kwa
Karibu sana shemeji.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
basi bana poa.
Poa blaza, hamna noma.
Kwa hiyo mimi niache na penzi langu jipya bwana.
Poa basi, ngoja mimi nipo chumbani.
Niendelee kuenjoy. Haina noma hapo. Kwa hiyo mchumba, leo tunaenda zetu wapi? Au hatutoki?
Utakavyoona wewe.
Ah, unajua penzi jipya kama hivi. Raha yake bwana, tukitoka kidogo tukaenda sehemu. Alafu unajua umetoka kwenye mazonge fulani hivi. Twende tuka refresh mind kidogo hapo hivi.
Sawa.
Umekaa poa au sio? Basi poa. Mimi ngoja niende ndani bwana mara moja afu nakuja.
Haya, sawa.
Sasa na jambo moja, kuna jambo nimelifikiria, kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume, wauni wauni hao naelewana nao wengi sana, kwa sababu pale kwa mtoto wa kike hata kama kamuokoa sio rahisi.
Jambo gani ndugu yangu? Eh, sahihi.
Mimi najua pale atakuwa tu wao wauni wauni hao, sababu inawezekanika kule.
Kweli. Fanya upelelezi.
Kwa hiyo mimi hapa najipanga ili niingie mtaani, upelelezi wangu taratibu.
Na mimi kama unavyojua nitaingia ndani humu, nitatafuta vile vipicha vyake vile, nitajaribu kupita pita mitaani humu tuonyeshe labda kuna mtu kamuona, tupate maelekezo.
Aha, aha.
Eh, kwa sababu hapo yule ndugu yangu yule mtu mzima na akili.
Ah, na yule ni kweli
Tukija kusema oh, bwana umemwona huyu mtu, tutaonekana sisi matairi, wakati mtaani hapo anajua huyu mtu mzima. Tunavyomtafuta huku tumpe hata ugonjwa, hata kichaa au kauwazimu au mwezi mchanga, unaonaje?
ni kweli kwa sababu saizi malazi ni mengi, alafu yana mlipuko ya malazi.
Yule tutaambia huyu mwezi mchanga.
Mm.
Kwa mwezi ukipinduka naye akili yake inageuka.
Kwa hiyo wewe utamtafuta kivyako vyako huku na mimi nitamtafuta navyojua mwenyewe.
Mimi nitamtafuta kivyangu. Muhimu hapa, muhimu kabisa hapa tupate tu ndugu yangu hati.
Aha.
Muhimu hati.
Sawa.
Fanya inayowezekana.
Sasa kikubwa kwenye hapo swala la hati. Kwa hiyo tukishampata kwa nani, tukishatangaza kwa taarifa kwamba inawezekana tukampata kwa wakati,
Kama nilivyokuambia watu saizi wana njaa, msimu mgumu. Tukiandika pale atamuona huyu 100,000 afikiri watamleta, na sisi tutahangaika kumtafuta.
basi sawa, haina shida, kwa sababu sasa hivi na muda wenyewe unazidi kwenda. Kwa hiyo nadhani tulishughulikie hili jambo ili mradi tulimalize mapema afu tuone inakuwaje.
Sahihi ndugu yangu, sahihi.
Eh.
Tufanye jambo hili liende haraka haraka, maana mimi hapa sasa sielewi, sielewi hata kidogo yani.
Ah, yaani hiyo hata mimi mwenzako naye imenitokea hivyo hivyo, na ndio maana hata usiku wa jana baada ya kutoka kule kurudi hapa hakuna kitu ninachokielewa. Ndio maana mpaka sasa hivi hali yangu kidogo sio nzuri, kwa sababu ya jambo lile nalifikiria. Kwa hiyo kama hapa tumeshapatana sasa hivi tushughulikie jambo hili. Kwa hiyo sawa, hata watu watakaosikia, oh bwana, moja mbili tatu, najua atajua yule yule aliyomuokoa pale, ila watu, baadhi ya watu wengi watakuwa bado hawafahamu.
Sawa. Na tufanye haraka zaidi kabla ili jambo halijajulikana. Inawezekana huyu mtoto atakuwa ameenda polisi, akienda polisi sisi tumekwisha. Yani tufanye jambo hili haraka sana, kwa sababu si jana ndo katoroka.
Ndio
Atakuwa hajafika mbali, atakuwa hajafika mbali.
basi sawa, ngoja basi tushughulikie jambo hilo tulimalize.
Sawa.
Kwanza safi na mimi bwana. Eti. Usafi na mimi bwana.
Wewe.
Sasa mpika nini kwani?
Sijapika.
Kumi nakula nini sasa?
Tanila mimi.
Ah, sasa kula wetu peke yake. Kwa hiyo
Niambie.
Sasa kiukweli ile story ulo wadisia hapa kiukweli imenihuzunisha sana, ila mimi niko na wazo, kwa nini ile hati ungewapa?
Unasemaje?
Ungewapa.
Niwape hati? Hawawezi kupata na siwezi kuwapa.
Yaani naongea hivi kwa sababu huoni kama utaendelea kuwa katika matatizo.
Shida hujajua umuhimu wake.
Ni kweli, ila ungewapa tu.
Haiwezekani, siwezi kuwapa hata kidogo.